Hizi ni update pamoja na taarifa kutoka mahakamani kwenye update za kesi ya aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai, ambapo mshtakiwa namba 1 kwenye kesi ya unyang'anyi wa kutumia silaha inayomkabili aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai Lengai Ole Sabaya pamoja na wenzake ameshindwa kufika mahakamani hii leo kutokana na tatizo la kiafya ambalo limeelezwa mahakamani hii leo. Mwendesha mashtaka mkuu wa serikali Tumaini Kweka amesema mahakamani hapo kwamba amepata taarifa hizo kutoka kwenye uongozi wa magereza. Amesema chini ya kifungu cha sheria namba 196 cha usikilizwaji na utoaji wa ushahidi inatakiwa mshtakiwa aweze kusomewa pamoja na ushahidi kutolewa akiwa mahakamani. Wakili wa utetezi Duncan Oola amesema hapingani na wakili wa serikali na kuiomba mahakama kupanga tarehe nyingine ya kusikiliza kesi hiyo. Mkaguzi msaidizi wa magereza Ramadhani Misanga akitoa taarifa ya Sabaya mahakamani hapo amesema Sabaya ameandikiwa dawa na daktari baada ya kupata tatizo la kiafya, na alipozungumza naye amemwambia atakuwa na mapumziko ya siku moja mara baada ya kuambiwa afanye hivyo na daktari, na hivyo Agasti 5, 2021 afya yake inaweza ikawa imeimarika. Hakimu anayesikiliza kesi hiyo Odira Amoro ameahirisha hadi Agasti 5, 2021 ambapo shahidi wa jamhuri ambaye ni mkuu wa upelelezi wa wilaya ya Arusha Venance Bwakisa ataendelea kutoa ushahidi wake mahakamani. Katika kesi hiyo ya unyang'anyi wa kutumia silaha, Lengai Ole Sabaya anashtakiwa na washtakiwa wengine wawili ambao ni Sylvester Nyegu pamoja na Daniel Mbura. Hizi ni update pamoja na taarifa kutoka mahakamani. Naitwa Godfrey Thomas Ng'omba.